Ya usalama kuwasilisha mahakamani ama kuwaachilia huru vijana waliokamatwa kwa kuhusishwa na uharibifu katika makazi yake mjini Kitale wiki iliyopita. Isaac Fwamba na taarifa kamili.
Kulishuhudiwa mbwembwe na vifijo pindi tu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alipowasili mjini Kitale.
Bila maendeleo, ubaguzi.
Akiwahutubia wakazi mjini humo baada ya kuwasili, Natembeya ameitaka idara ya usalama kuheshimu sheria na kuwasilisha vijana waliokamatwa mahakamani chini ya saa 24 ama kuachiliwa huru kama njia mojawapo ya kufanikisha haki.
Kuna vijana ambao wamekamatwa, vijana wako kwa sel, mahaslas, vijana hawana wazazi, wanaozaa kwa sel. Hawa vijana wako na haki. Masaa 24 yamepita, hawajapelekwa kotini. Kwani mnyonge hana haki? Kwani mnyonge hana haki? Hao vijana wapelekwe kotini kesho ama waachiliwe.
Vilevile kiongozi huyu amemrai mkurugenzi wa tume ya EACC Twalib Mbarak kujitolea na kufanya kazi yake bila msukumo wowote wa kisiasa, ukiwamo kuzingatia maadili ya kisheria.
Ukienda msikitini, uliza nafsi yako ione kwamba unahukumu mtu ambaye ako na haki ama hana haki, ametenda mabaya ama hajatenda mabaya, ni propaganda ama ni vita ya siasa, si ndio? Kule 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 kwa EACC kule ndio mimi namwambia I'm challenging you. Ukiona kwamba kuna makosa Natembeya alifanya, proceed with your work. Lakini kama ni njama, maana tukikuwa pale kulikuwa na simu inatoka State House inakuja pale. Wale jamaa ukiandika simu anaamka, yes your excellency, yes sir, anaenda kula anaongea anarudi. Anaenda kula anaongea anarudi. I am being persecuted.
Natembeya aidha ametetea msimamo wake wa kisiasa wa kutetea Wakenya huku akiitaka serikali kutomdhulumu, ikiwamo kutumia asasi za kiusalama katika kumhangaisha.
Mimi nikikosoa serikali, wala ambao wako na serikali wasikasirike. Katiba inakubali watu ya upinzani kukosoa serikali, ama namna gani? Mimi nafanya tu kazi yangu, waachane na mimi, ama namna gani watu yangu? Lakini kama watatumia vyombo vya dola kama polisi, kama EACC, nataka serikali pia niambie Natembeya, maana itakuwa ni unbalanced war, si ndio? Maana kama ni mwanaume kwa mwanaume ni sawa, lakini hao wanatumia polisi na EACC, mimi nitajitenga na nini? Nitajilinda na nini? Nyinyi wananchi lazima msimame na mimi.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.